Jaribu kumfata Yesu, jaribu kumpokea Yesu ndani ya maisha yako, jaribu kuwa na Yesu ndani ya maisha yako. Utaona mabadiliko makubwa yatakayofanyika ndani ya maisha yako. Utaona matukio makubwa yatakayofanyika ndani ya maisha yako. Ngoja nikupe pointi ambazo wewe zitakuongoza katika maisha yako. Pointi ya kwanza, inabidi uwe mvumilivu utakapokuja kwa Yesu, utakapoomba kwa Yesu ili akufanyie, akutimizie haja ya moyo wako. Inatakiwa uwe mvumilivu, eh? Uwe mvumilivu katika kila jambo. Umemwomba leo hajafanya, unasema sawa Mungu, leo nimekuomba hujafanya, natamani hata kesho ufanye. Kesho anaweza kukufanyia hitaji la jambo unalolitaka au unalohitaji Yesu atimize katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, inabidi uwe mwaminifu. Ukiwa tayari umeshaokoka, ukiwa tayari ushampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inabidi uwe mwaminifu. Kwa mfano, natolea mfano kwenye uaminifu labda wa fungu la 10, eh? Leo umeenda kazini, leo umepata buku. Fungu la 10 ni sehemu ya 10 ya ile hela au kitu chochote utakachokipata. Sehemu ya 10 ya kile kitu chochote utakachopata. Hiyo ndio fungu la 10. Kwa mfano, umepata 500, shilingi 50 ni sehemu ya fungu la 10. Umepata 1000, shilingi 100 ni sehemu ya fungu la 10. Umepata 2000, shilingi 200 ni sehemu ya fungu la 10. Umepata 10,000, shilingi 1000 ni sehemu ya fungu la 10. Umepata 100,000, shilingi 10,000 ni sehemu ya fungu la 10. Eh? Inabidi uwe mwaminifu katika hayo mambo.